Sasa ni afueni kwa mgombea wa ugavana kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja baada ya mahakama kuu kutupilia mbali kesi dhidi yake kuhusu uhalali wa cheti cha shahada anachomiliki kutoka chuo kikuu cha team cha Uganda. Denis Wahome Thuku aliyewasilisha kesi hiyo katika mahakama alihoji kuwa Sakaja alitumia shahada ghushi kupata kibali kutoka kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kugombea ugavana wa Nairobi. Hata hivyo, Jaji Anthony Mrima hii leo asubuhi alisema tume ya IEBC haikuvunja sheria yoyote ilipomuidhinisha Sakaja kama mgombea, akiongeza kuwa kesi hiyo haikuwa na ushahidi wa kutosha. Uamuzi wa mahakama unaambatana na uamuzi wa jopo la IEBC lililotupilia mbali kesi hiyo kwa ukosefu wa ushahidi. Ni wazi kuwa Sakaja atashiriki uchaguzi kwa tiketi ya UDA akimenyana na Polycarp Igathe wa chama cha Jubilee, wawili hao wakikabiliana vikali katika mahojiano ya hapo jana.
Because Nairobians are electing you to be governor of Nairobi, not Martha Karua, not Raila Odinga. They're electing you if they elect you, if they make that decision, which I know they will not make.
Kulingana na Jaji Mkuu Martha Koome, kesi zote zinazohusishwa na uwaniaji zitakamilishwa ifikiapo Ijumaa wiki hii, ikiwemo kesi iliyowasilishwa na Mike Sonko anayepigania kuwania ugavana wa Mombasa. Giverson Maina, K24, Nairobi.